Lazima tuambiane ukweli ya kwamba jamani, Yesu ndiyo safina ya wokovu wetu. Kama unataka kuwa salama, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ndio usalama wako, wala sio dini yako, wala sio kiongozi wako wa dini. Dini haikusaidii bado na dini yako unatoa mafungu ya 10, lakini mbona bado mzinzi? Unatoa zaka, mbona bado unazini? Mbona bado unalewa, unayumbayumba? Kuna mtu fulani nimemwona hapa amepita na yumbayumba, anaona watu kama miti, anaona sisi tulioko hapa kama tunayepiga kelele. Nimemwona hapa akipita na yumbayumba, anatuangalia kwa dharau, amechafuka usogoni na majani, anatuona sisi hatuna akili. Nataka nikwambie, dini yako haikusaidii, ndio maana hujaweza kuacha ulevi. Dini yako haikusaidii, ndio maana hujaacha uzinzi. Kila siku ni kugunya njia, kuna kiu inakutesa, kuna kiu inakutesa. Lazima uondoke ukafanye uasherati, kwa sababu kuna dhambi iko ndani yako, na dawa ya kuondoa hii dhambi, nataka nikwambie, sio kitu kingine, ni Yesu Kristo akiingia kwenye maisha yako. Yeye ndiye ataondoa hiyo kiu ya dhambi, yeye ndiye ataondoa hiyo hali unayoisikia. Hautulii nyumbani, umeshindwa kulea watoto wako, umeshindwa kutunza mke wako, hela zote zinaisha kwenye ulevi, hela zote zinaisha kwenye makahaba. Oh, hiyo kiu inayokusumbua, hiyo hali inayokusumbua, nataka nikwambie dawa ni moja tu. Nataka nikwambie dawa ni moja tu. Ukipokea hii dawa ukinywa, ukipokea hii dawa ikiingia ndani yako, itakuweka salama kabisa, itakuacha salama kabisa. Na hii dawa tuliyoileta ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halo.
Halo.
Tumekuja hapa kucheza? Hatujaja kucheza. Tumemleta Mungu aliye hai. Tumemleta Mungu ambaye yeye anaweza kubadilisha maisha yako, sio dini. Dini haikusaidii. Maana kuna watu wanajani tumekuja kusema dini. Hatujaja kuleta dini. Ndio maana tukihubiri hapa hatutaji PAG, TAG, sijui nani, sijui Pentecost International nani nani, majina na nini. Hatutaji hayo kwa sababu hayo sio yanayomuingiza mtu mbinguni. Kinachomuingiza mtu mbinguni ni Yesu Kristo akiingia ndani yake akabadilisha maisha yake. Huyo mtu akibadilika, hiyo ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni.